Naam, tunaanza movie yetu na marafiki wawili. Mmoja anaitwa Stephanie, mwingine anaitwa Jenny. Jana amemfanyia surprise rafiki yake, maana leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ametimiza miaka 30. Baada ya kumsurprise na kusurprisika, wakaamua kukaa chini na kuanza kunywa. Stefan akaanza kulalamika akisema kwamba maisha yake yamekuwa na upweke sana na ratiba zisizobadilika kwa muda mrefu. Anakwenda kazini na kurudi nyumbani. Akadai kwamba staili hii ya maisha imeanza kumchosha. Rafiki yake Jane alimtaka kabisa asiongelee swala hilo. Ni yeye ambaye hapendi kubadilisha maisha yake. Stefan alimwambia rafiki yake kuwa anataka kubadilisha maisha, aanze tena mambo ya mahusiano, aone itakuwaje. Rafiki yake Jane alimuunga mkono. Stefan bwana akaanza kutaja sifa za mwanaume anayemtaka. Aisee, rafiki yake Jane alishangaa na kumwambia kwamba itabidi ongee na Mwenyezi Mungu akupe udongo wako, umuombe mwanaume wako ambao unayemtaka. Maana kumpata katika wanaume walioko hapa nje itakuwa ni ngumu. Mwanaume mwenye sifa zako hizo, utasubiri sana. Stefan akamweleza rafiki yake kuwa atampata mwanaume anayemtaka na mwenye sifa zile. Upande wa pili tunamwona huyu jamaa ambaye anaitwa Chris. Yeye ni mtu wa bebes. Sometime anakula hata mbili kwa mkupuo. Hatari sana. Akiwa bado ana test mitambo, dada yake aitwaye Bella akawa ameingia. Akawataka wageni wake wapande juu wamsubirie chumbani. Baada ya wale wanawake kuwapisha, dada mtu akaanza kumsema, akimlalamikia kaka yake na kumuuliza lini ataacha tabia hizo mbaya. Chris hamuelewi, akimweleza kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa nadhani hivi ndio unavyotakiwa kuishi maisha yako, lakini hakuna yeyote anayepata madhara hapa. Bella alipomweleza kaka yake kuwa kitendo anachokifanya ni kuharibu maisha yake, Chris aliamua kumpisha akimwambia kwamba ameanza mahubiri yake na hayupo tayari kumsikiliza. Acha niende kumalizia nilichokianzisha. Samahani kuhusu haya. Nitaweka mambo sawa atakapoondoka. Chris aliondoka zake, dada yake Bella akiendelea kumuita. Ila jamaa hakuwa tayari kumsikiliza dada yake, kitu ambacho kilimuuma sana Bella, maana hapendi mwenendo wa maisha ya kaka yake. Movie hii ina kisa kizuri na cha kutatanisha. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uendelee kujifunza. Na ikiwa we ni mgeni hapa, nikombe kusubscribe, pia kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Siku iliyofuata Stefan na Jenny wakiwa wanakunywa chai, Jenny alimtaka rafiki yake aanze kutafuta mpenzi haraka sana, maana yeye anakaribia kuolewa, hataki aje amwache pale peke yake. Stefan alimtoa wasiwasi Jenny akimwambia kwamba wanaume wamezagaa. Jenny hakukubaliana naye kabisa, akimtaka afanye haraka asije kumbuka shuka ikiwa ni asubuhi na kukuta kila mtu ana mtu wake. Pamoja na hayo, Stefan alimtaka rafiki yake Jenny akumbuke kwamba yuko busy na kazi, hivyo kuna vitu vingine hawezi kufanya kama anavyotaka. Jenny alimshauri atumie dating app, kitu ambacho Stefan alipingana nacho kabisa, akidai kwamba watu wa huko wanachokitaka tu ni ngono, yaani kuwa kwenye dating app ni sawa tu na kujiuza. Jenny alipingana naye vikali, akimkumbusha kuwa kuna watu wamekutana na watu wa maisha yao huko huko kwenye hizo dating app, wengine wamepata marafiki huko, wengine hadi kupata mabusiness partner. Ingawa Stefan alionekana kuwa mgumu, baadaye alimwahidi kwamba atalifikiria. Upande wa Chris bwana, shughuli inaendelea, kila siku ni sura mpya. Baada ya kumwaga mgeni wake na kuondoka, dada yake alianza kumsema, huu ni kama mwanamke wa 50. Kwani kaka wewe uchoki? Chris alimtaka dada yake atulie. Dada yake akadai kwamba ametulia, anachokifanya tu ni kujali kaka yake, maana hataki kaka yake aje kupata maambukizi ya magonjwa yasiyojulikana. Chris alijitetea akisema kwamba anatumia kinga. Sawa, mzee wa kujikinga, hamna shida. Ila mimi nashangaa, Chris, kwa nini huwezi kuwa na mwanamke mmoja? Kwa nini? Nikwambie kitu, naweza kuwa na mwanamke mmoja nikiamua. Wewe ndio Chris, kila mtu anajua kwamba huwezi kukaa na mwanamke mmoja. Wewe kubali udhaifu wako na utulie. Kwani wewe unaongea kitu gani? Ulichokisikia na jeuri yako yote hiyo, huwezi kuwa na mwanamke mmoja. Utakufa vibaya wewe, yaani nakuhurumia. Baada ya kubishana sana, waliamua kubeti. Bella kaahidi kumpa kiasi cha 500,000 kakake endapo ataweza kukaa na mwanamke mmoja kwa kipindi cha miezi miwili. Chris alimtaka Bella aongeze 500,000 wafanye milioni 1. Walikubaliana, ila Bella akiendelea kumwambia kakake kuwa hawezi kukaa na mwanamke mmoja kwa miezi miwili. Chris naye akimwahidi kumshangaza na kuibuka mshindi. Baadaye Chris alimfuata dada yake Bella, akaamua kumrekodi ili asije mbadilishia mchezo atakaposhindwa. Bella aliangalia kamera bila kupepesa macho na kusema kwamba atampa milioni 1 kakake endapo ataweza kukaa na mwanamke mmoja kwa kipindi cha miezi miwili. Asimchiti, awe naye tu huyo mmoja kwa miezi miwili. Chris aligeuzia kamera kwake na kusema, jamani, mmemsikia huyu? Huu ndio ushahidi. Baada ya siku chache, Bella alirudi nyumbani huku akiwa na hasira kubwa. Akamkuta kakake anafanya zake kazi, akamuuliza kuna nini? Bella akamhadithia kuwa amekutana na adui yake. Kaka akamwambia, yupi huyo? Maana wewe una maadui wengi. Ni mjinga fulani huo, tulikuwa hatupatani hata kipindi bado tupo university. University? Hapo tunaongelea miaka 6 iliyopita. Ndiyo. Sasa inakuwaje bado mnakuwaga na chuki za hivyo?
Ingekuwa wanaume sisi tunakutana, tunaambiana kama tumekoseana, tunaenda kunywa, basi tunayamaliza. Lakini nyie wanawake hata siwaelewi. Bella alimwambia kakae kuwa hataki kabisa kupatana na huyo mwanamke aliyekutana naye, maana anamkera sana. Ila huyo mwanamke inaonekana na kusumbua akili. Nani? Mimi huyu? Hapana kabisa. Ndiyo dada yangu, kubali. Hivi angalia ulivyokosa amani. Chris alivyomuuliza dada yake ilivyokuwa, akaanza kumsimulia jinsi gani walivyokutana na kutupiana maneno. Chris akajua nilijua. Yaani wewe, hauchelewi kuanzisha ugomvi. Du, dada yangu. Bella alinyenyuka kwa hasira na kuondoka zake, akimtaka kaka yake aache kuendelea kumsema. Upande wa Stefan na Jenny, Stefan alikubali kujiunga na ile dating app na leo ndo anakwenda kwenye date ya kwanza ya mtu aliyekutana naye huko. Rafiki yake Jenny anamkagua kagua na kuhakikisha kila kitu kipo sawa kabla ya kutoka ndani. Waliagana akimtakia mafanikio huko aendako. Tunamwona Stefan akiwa na jamaa aliyeahidiana kukutana naye. Kwa anapiga story. Stefan akamuuliza ni kitu gani huwa anafanya akitaka kufurahia maisha. Jamaa alimweka wazi kwamba huwa anapenda kutoka na marafiki zake. Anazipenda nyakati zao wakiwa wanakunywa huku akivuta kidogo. Stefan alishtuka na kumuuliza, unavuta? Ndiyo, navuta bangi kidogo. Kwani kuna shida? Stefan alizuga kwamba hajachukulia vibaya. Alipofika nyumbani, alimwambia rafiki yake Jenny kwamba amepoteza muda wake, maana jamaa anatumia bangi. Jenny akajaribu kumuuliza, lakini date haikuwa vibaya. Si unajua mambo mengine. Akasema nini? Hapana, siwezi kuanza familia na mwanaume ambaye anavuta bangi. Siwezi kabisa. Sawa, nimekuelewa. Chris naye ameanza kutafuta mwanamke wa kuweza kukaa naye kwa miezi miwili ili achukue milioni 1 kutoka kwa dada yake. Akampigia mmoja wa wale wanawake aliokuwa akilala nao. Binti alihamaki kuona jamaa amempigia na kumuuliza ikiwa anataka huduma. Jamaa akasema hapana, nina wazo tofauti, ningependa kukutoa out. Mwanamke alidai kwamba yupo tayari, amtumie address na masaa. Tunamwona Chris ameshakutana na yule mrembo. Chris alipoanza kujieleza, akitaja kazi yake, anachokifanya ili mwanamke apate kumjua vizuri, bibi yupo tayari anashughulikia chakula. Jamaa aliposhtuka na kunyamaza, binti alimtaka aendelee kuongea, yupo anamsikiliza. Mdomo unakula, masikio anasikia. Chris alionekana kuishiwa nguvu alipoona ulaji wa ule binti, huku akijilambalamba vidole. Upande wa Stefani amekutana na jamaa mwingine. Jamaa akamueleza kuwa pesa na kila kitu anacho, anachokitaka tu ni mwanamke wa kukaa nyumbani na kulea familia, kitu ambacho Stefani hakitaki, maana na biashara zake na yeye mwenyewe. Kitu kilichomkera zaidi ni kwamba kila wakati anamtaja mama yake, akisema mama yangu alizaa watoto wengi na yeye pia anataka apate watoto kama 8 9 hivi. Baada ya mama mama kuwa nyingi katika kinywa cha mshikaji, Stefan aliamua kunyanyuka na kuondoka zake hata bila kumwambia chochote. Jamaa akishangaa na kuuliza ikiwa kuna kitu kibaya alichokiongea. Tunamwona Chris akiwa na mwanamke mwingine. Baada anaendelea na sakata la kutafuta mrembo ambaye atamsaidia kuchukua milioni 1 kutoka kwa dada yake. Huyu hapo alionekana kuelewana, kuongea huku akicheka. Lakini mambo yalibadilika baadaye mwanamke alipomwambia kuwa hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Jamaa kaamaki sana kumuuliza unamaanisha nini? Ndiyo, wewe mwenyewe umesema kuwa ni mzuri. Kwa nini sasa niwe na mwanaume mmoja? Nianze kupitia mateso ya mwanaume? Ah, siwezi hayo mambo. Chris akiwa bado ameamaki kama aliyepigwa na kitu kizito, yule binti alianza kumwambia kuwa anadaiwa hela ya kodi, hivyo angependa jamaa amlipie. Vile vile akamwomba mfanyie oda ya chakula kingine atakachoondoka nacho. Aisee, Chris alichoka huku akilaumu maamuzi yake. Tunamwona Stefan naye ameshafika nyumbani akiongea na rafiki yake Jenny, akimweleza kuwa wanaume wanaokutana nao hajui hata afanye nini, maana huenda hata kuja kupata mwanaume. Ameanza kuwa na wasiwasi. Rafiki yake Jenny akamwambia hapana, we tulia, we ni mwanamke mzuri, au hujiangalie kwenye kioo wewe unavutia sana bwana, lazima utapata mwanaume. Stefan naye alimuulizia rafiki yake Jenny kuhusiana na biashara zake, akamweleza kuwa kuna mtu anayemtafuta aweze kumfanyia kazi fulani, maana anataka kuhamia kwenye jengo mpya, so anahitaji mtu mwenye mapambo amfanyie design ya jinsi duka lake litavyokuwa na muonekano wa kitofauti. Jenny aliongea maneno yale akiwa mnyonge kutokana na kwamba muda umepita sana, amemtafuta mtu huyo na hajafanikiwa kumpata yule anayemtaka. Wakiwa bado wanapiga stori, Jenny alipigiwa simu. Rafiki yake Stefan akajua ni mpenzi amepiga, akasema najua kabla hajapokea simu hiyo, acha niende zangu kutuliza mawazo huko baa. Kwa kina Chris bana amerudi nyumbani huku akijisikia vibaya. Dada yake akamfuata na kumuuliza kuna nini? Mbona kama hujachangamka? Kaka yake Chris alimfungukia, akamweleza kuwa amekutana na binti ambaye anadai kwamba hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Ehe, kwani shida nini? Si umekutana unaendana naye? Akasema achana mambo hayo bana, mimi naweza kukaa na mwanamke mmoja, ndio kitu ninachojaribu kufanya. Ndio maana sitaki mwanamke yoyote yule. Bella yeye anadai kwamba mwanamke asipokupenda haina shida, ila wewe umpende na usimchiti, ndio tunachokiangalia. Chris anaendelea kumsisitiza akimwambia kuwa hawezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kuridhishwa na mwanaume mmoja. Bella naye hamuelewi kwa sababu anajua kwamba jamaa ndo tabia zake. Akasema kwamba umeshindwa, sema bana.
Ulete hiyo milioni 1 nende nikafanye zangu shopping. Walianza kulumbana, mmoja akidai kwamba ameshindwa, mwingine akisema hapana, mimi nitashinda. Akiwa anataka kunyanyuka na kwenda zake chumbani, simu yake ikaita. Alipopokea rafiki yake akamwambia wakutane baa. Akamwambia sawa, usilete tabia zako za kusubiria pale, ufike kwa muda. Wakakubaliana, jamaa akawa ameelekea baa. Upande wa baa tunamwona Stefan ameshatimba huko, anakunywa zake vitu vikali huku akicheza cheza. Ghafla Chris aliingia na kumkuta Stefan kakaa, huku pombe zikiwa tayari zishaanza kumpanda kichwani. Kutokana na uzuri wake, jamaa alimwangalia na kuhamaki. Stefan akasema, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usijifanye kwamba umezubaa, usijifanye kwamba umependa. Mimi sio kama wao wanawake unawachukua. Jamaa akamuuliza, unasemaje? Ndiyo, umenielewa na umenisikia vizuri. Mimi sitakufuata kwako. Mimi sio kama wao wanawake unawachukua hapa bana kuwapeleka nyumbani kwako. Mimi sio mmoja wao kabisa. Jamaa akaanza kucheka na kumwambia kuwa pombe zimemzidia. Stefan alianza kutoa maneno mabaya ya kashfa, ila jamaa hakumind kwa sababu aliona kwamba sio mtu anayeongea bali pombe. Maana alijaribu hata kumuonyesha ishara ya vidole akimwambia hesabu. Binti akashindwa, kaanza kumtukana akiita bouncer waje wamsaidie wamtoe jamaa. Chris aliamua kutulia na kuachana naye. Stefan alipofika nyumbani alianza kumsimulia Jane alivyokutana na Chris. Akamwambia kwamba huyu jamaa alitaka kunitongoza, lakini kabla hata hajaongea nikamkatisha mapema. Alidhani kwamba yeye ni mjanja, wakati mimi mjanja zaidi yake. Unajua hadi alidiriki kusema kwamba nimeelewa kidogo. Umeelewa kidogo? Amesema kwamba umeelewa kidogo. Yaani upo tilalila wewe umeelewa kidogo. Siku iliyofuata Chris akiwa anafanya zake kazi, alipokea simu inayomweleza kuwa kuna mtu anamtafuta, anataka amfanyie kazi. Mshikaji akasema yupo tayari, aagiziwa anwani yake na namba ya simu. Mtu mwenyewe kumbe ni Jane. Hawa hapa wameshakutana. Jane ametoka kumuonyesha ile sehemu yake mpya anayotaka kuhamia, huku anamwambia mawazo yake na anavyotaka duka lake liwe. Chris alimweleza kwamba siwe na shida, kila kitu kitakuwa vizuri na kazi yake ataifanya vizuri sana. Kabla ya kuagana, Jane alimuomba mikutano itakayofuata wao wanakutania nyumbani kwake, itakuwa rahisi. Chris hakuonekana kupingana naye, akasema yupo tayari. Baada ya siku bwana, tunamwona Chris kwa kina Jane kama walivyokubaliana. Wakiwa bado wanajadiliana na kazi yao, Stefan akawa ametokea. Jane alisimama na kuanza kufanya utambulisho, akimwambia rafiki yake Stefan akutane na designer wake aitwaye Chris. Akamgeukia Chris na kumwambia, kutana na Stefan ambaye ni rafiki yangu pia mpangaji mwenzangu. Chris aligeuka na kumpa mkono Stefan ili wasalimiane. Stefan alisimama kwa muda bila kusema chochote. Baadaye akajisonya na kuondoka zake bila hata kumsalimia. Aliwaacha pale watu wakishangaa, huku rafiki yake Jane akimuuliza kuna shida gani? Alimuomba msamaha Chris, akamtaka akae waendelee na mambo yao. Chris yeye hakuonekana kujali, maana alijua kutokana na maneno machafu binti aliyemtamkia huenda ameona aibu. Baada ya Chris kuondoka, Jane alimfuata rafiki yake Stefan chumbani, kaanza kumuuliza ameshaondoka? Kwani kuna nini mbona sikuelewi rafiki yangu? Anakuwa anafanya nini hapa? We, kwani kusikia nilichokisema? Yeye ndo designer wangu. Ah, kwani umemtoa wapi na umekubali kufanya naye kazi? Tayari tushaanza kufanya kazi. Stefan alimtaka aachane naye atafute mtu mwingine. Jane alikataa katu akidai kwamba amehangaika sana kumpata designer na huyu hapa anafanya kazi yake vizuri sana, hivyo hawezi kumpoteza kwa gharama yote ile. Stefan alimweka wazi na kumwambia kuwa ni yule jamaa aliyekutana naye baa. Oh, yule ambaye alitaka kutongoza. Jamani, sasa mbona unajitesa bure? Wewe huna haja ya kukutana naye. Mimi nitakuwa naongea naye. So wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Stefan anaendelea kusisitiza akidai kwamba rafiki yake hatakiwi kufanya naye kazi. Rafiki yake akamwambia hapana bwana, acha kuwa mbinafsi. Akawa ameondoka zake. Chris alipofika nyumbani naye akaanza kumsimulia story dada yake, jinsi gani alivyokutana na Stefan bar na leo amekutana tena. Dada yake alianza kumwambia mbona kama unavyomzungumzia ni kama umempenda. Jamaa akasema yeye anaonekana mzuri na ananivutia vutia. Huenda sijui kitu gani kitatokea huko mbele. Ah, sema kweli umeshazama kwenye mapenzi. Akamwambia hapana, bado mapema bwana, mbona unakuwa hivyo? Dada yake akamwambia wewe nakujua vizuri, hata sura yake inaonyesha kabisa unampenda. Tunamuona Chris tena kwa kina Jane, kazi ikiendelea kama kawa. Ghafla Stefan akawa ametokea. Chris aligeuka na kumtizama, huku Stefan naye akimtazama kwa hasira. Mshikaji tu yeye anatabasamu. Rafiki yake Jane akamsalimia. Stefan hata hakuitikia. Alichokisema ni kwamba kuna sehemu inatakiwa nielekee. Akawa ameondoka. Chris na Jane wao wanaendelea na mambo yao. Mida ya jioni Chris akiwa nyumbani anaendelea kufanya zake kazi, akaanza kumfikiria Stefan. Akasema okay, ngoja kwanza nipite Instagram nione kama yupo. Mshikaji ameshaanza kuzumu picha huku akimsifia. Siku iliyofuata tunamuona Stefan akiwa amekaa na rafiki yake Jane wanaangalia movie. Jane akawa amepigiwa simu na kutoka. Ghafla mlango ukawa umegongwa. Stefan alipokwenda kufungua mlango na kumuona Chris, alimwambia kwamba rafiki yake Jane anaongea na simu, amsubirie kidogo anakuja. Chris alimuita Steph. Hapana, niite Stefani. Sawa sawa, sikutaka kukasirisha.
Nitaka kusema ya kwamba hutakiwi kuendelea kuona aibu kutokana na kilichotokea. Wanaokunywa wanalewa. Sikuwa nimelewa. Sawa, ukisema hivyo ni sawa kwamba ukuwa umelewa. Basi tufunike kikombe mwanaharamu apite. Acha tuanze upya, tuweze kufahamiana. Na nini? Kwa nini tunahitaji kufahamiana? Kwa hiyo utanikasirikia siku zote za maisha yako? Kivyo vyote. Kabla Chris hajaongea chochote, Stefan alichukua simu yake na kuondoka. Ghafla Jenny naye akawa ametimba, akamkaribisha jamaa. Walikaa na kuendelea na mambo yao ya biashara. Baada ya siku bwana, Bella alimfuata kaka yake na kumuuliza mpango umefikia wapi? Maana ni miezi miwili tayari na hajasema mwanamke ambaye anataka kuwa naye. Au aseme kama ameshindwa alipe pesa. Kaka akamwambia, we nitakushangaza, alafu ujue kuna mwanamke nimetokea kumpenda. Hivyo ukae makini. Huenda hapa nitakuja hata kufunga ndoa umumo. Dadake Bella yeye hamwamini. Akamuuliza, okay, niambie. Kwani ni yule mwanamke uliyekutana naye ba? Akamwambia yeye yule yule. Yule mwanamke nitakuja kumuoa. Maana tumeanza kuongea ongea. Ila anaonekana mgumu mgumu, ila kumbuka kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hivyo ipo siku atalainika na kuingia ndani ya 18 zangu. Uwe unaandaa nguo ya kuvaa siku ya harusi. Baada ya Bella kuona kwamba kaka yake yupo serious, akawa amempa ushauri, akamwambia kwamba wanawake tunapenda mwanaume akiwa karibu yetu anakuwa yeye. Yaani usijaribu kupretend, kujifanya sijui hivi, hapana. We be you, be natural, kila kitu kitakuwa sawa. Chris alimwangalia dada yake akamuuliza, hivi una miaka mingapi? Kwani unamaanisha nini? Mimi si unajua kama anakushinda miaka miwili. Wote walianza kucheka. Jamaa akamwambia toka hapa, huku dada yake naye akideka. Kuna hii siku bwana, Chris akiwa kwa kina Jeni wakiwa wanafanya kazi, akaanza kukohoa kohoa. Akamuuliza Jeni, hivi hapa mtakuwa mna maji? Akamwambia ndiyo, ingia hapo jikoni, chukua maji kwenye friji. Jamaa alipoingia jikoni alimkuta Stefan anapika. Kwa taratibu akasimama huku akimtizama. Stefan alipogeuka na kumuona alishtuka sana. Chris akamsalimia. Umenishtua. Samahani, haikuwa nia yangu. Unataka nini? Jeni amenielekeza huku kuchukua maji. Sikujua kwamba uko hapa. Baada ya Chris kuchukua maji, alianza kusifia chakula cha Stefani akidai kwamba kinanukia vizuri. Stefani akamshukuru. Kuna kitu kingine unachokitaka? Hapana. Yes. Kuna kitu ambacho nilitaka kukuomba, ikiwa hautajali. Haya, niambie. Nahitaji namba yako. Stefan alimnyima namba. Chris hakuonekana kujali sana, ila kabla ya kuondoka alimwambia ipo siku atamfundisha kupika. Kuna hii siku mida ya mchana, Chris akiwa nyumbani kwake, akiwa anatafakari afanyeje. Demu amegoma kumpa namba na mshikaji anamtaka. Akapata wazo la kuzama DM Insta. Akiwa bado anatafakari, Stefan yeye yupo busy anaongea na mfanyakazi mwenzake kupitia simu, akimwambia kwamba kuna document atamtumia kupitia email. Akishazipitia na kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, basi amwambie walinew mkataba wao. Upande wa Chris bwana ameshaamua kutuma message, liwalo na liwe. Stefan alipomaliza kuongea na simu na kuweka pembeni, message iliingia. Alipoichukua na kuitizama hakuamini alichokiona. Alihamaki na kujiuliza, jamaa amejuaje kama anatumia Instagram? Kumbe amekuwa akimfuatilia. Stefan naye alishindwa kujikaza, akajibu message. Chris naye akiwa ndo anaondoka, message ikaingia. Akaikimbilia simu yake, maana hakuamini kwamba ni Stefan atakuwa amejibu. Alipohakikisha kwamba ni yeye, mshikaji alitabasamu na kujua kwamba huyo amekamatika. Basi wakaanza kuchati. Baada ya siku chache walipeana namba, ukawa ni mwendo tu wa kupigiana simu. Stefan alitamani kujua kwa nini alimfuatilia hadi Instagram. Jamaa hakumficha, akamweka wazi kuwa ametokea kumuelewa, maana anamvutia. Stefan hakutegemea majibu yale, maana ni mapema mno. Hivyo akawa ameshtuka na kukaa kimya kwa muda. Jamaa akamuuliza kuna nini? Akasema hapana, niko hapa ila jamani wewe una usubutu sana. Chris alimwomba Stefan ampeleke dina. Stefan alidai kwamba hata akikubali kwenda naye dina, hatakwenda kwenye dina za kwenda kukaa sehemu za hotelini. Hapana, ameshachoka mambo hayo. Itabidi watembelee sehemu ya bustani. Chris alikubaliana naye. Wameshaanza kukutana tayari huku wakipiga story na chemistry inaonekana kuwa nzuri. Stefan bado anaendelea kutamani kujua kitu gani kilichomvutia kwake hadi kumfuatilia Instagram. Kabla ya Chris kujibu alimuuliza, unatamani kweli nikwambie ukweli? Akasema ndiyo. Alimwambia kuwa amempendea kuongea kwake sana. Stefan alishindwa kujizuia na kuanza kucheka kwa sauti. Chris akimwambia kuwa hajamaanisha hicho anachokifikiria. Anamaanisha kwamba anaongea sana na anamfanya tamani kumsikiliza kila wakati. Ndio maana humpigia simu mara kwa mara. Alafu nilipotazama macho yako kwa ukaribu sana, yakanivutia pia, na midomo yako laini. Baada ya Stefan kusikia maneno yale, alikaa kimya kama aliyepigwa na shoti. Stefan alipofika nyumbani alikuwa na furaha kubwa sana. Rafiki yake Jane akamuuliza kuna nini? Akamwambia kuwa alikuwepo out, amekwenda out na Chris. Chris, imekuwaje? Lini umeanza kuongea nyie? Na mimi nisijue chochote. Niambie.
Basi akaanza kumsimulia jinsi gani jamaa alimfuata Instagram na kila kitu kilivyotokea. Jeni alimuuliza, lakini wewe si ulikuwa unamchukia? Akasema hapana, sikuwa namchukia bwana, ni mambo madogo aliyokuwa ametokea. Stefani kwa kuogopa maswali ya Jeni alijifanya kama ameshtuka. Jeni akamuuliza, kuna nini? Sikia, sikia tumbo yangu inanguruma. Hii ni ishara ya kwamba natakiwa kwenda kula. Stefani alinyanyuka akicheka, huku rafiki yake Jeni naye akimfukuza kwa nyuma, akimtaka arudi aendelee kumsimulia maana hajamalizia story. Chris naye alipofika nyumbani alimweleza dada yake kwamba katika date zote ambayo amewahi kuhudhuria, ya leo ndio ilikuwa vizuri. Amejisikia vizuri sana na ameenjoy. Aliendelea kuongea huku akimsifia sana Stefani. Kutokana na kwamba anavyomuongelea huku akitabasamu, dada yake akamwambia inaonekana kabisa kwamba unafurahishwa na mtu huyo. Ambacho Chris hakijui ni kwamba dada yake na Stefani ni maadui wakubwa sana. Chris bwana hakutaka kuchelewesha mambo. Baada ya siku chache alimfuata Stefani huku akiwa amempelekea zawadi ya chocolate na kumweka wazi kwamba anampenda, hivyo anatamani awe girlfriend wake. Stefani alianza kuwa kama anasita, akisema kwamba ni haraka mno. Chris aliendelea kutema cheche akimweleza anavyompenda, pia anavyomfanya ajisikie vizuri. Baada ya Chris kuendelea kumbembeleza, Stefani alikaa kimya. Jamaa akamsogelea taratibu na kumbusu. Utamu ulipozidi, Stefani ananyanyua mkono na kumshika shavuni huku akimbusu kwa mahaba yote. Naona haya ni majibu tosha. Wote kwa pamoja walicheka. Safari yao ya mapenzi ikaanzia pale. Chris alipofika nyumbani alianza kucheza kwa furaha akimwambia dada yake kuwa amepata mwanamke. Bado Bella akawa anamshangaa kaka yake. Amenikubalia. Afu unajua alikuwa kama mgumu mgumu, akawa kama anakataa kataa. Afu nikaanza kufanya maajabu yangu. Nikamuingiza huku, nikamtoa, nikamleta, akalainika na kukubali. Hapana, ni mapema mno. Unajua mimi ni nani? Unajua kakako ni nani? Hata kama bwana, ni mapema sana. Chris alimwambia dada yake Bella aanze kuhesabu sasa. Miezi miwili ikitimia, alete pesa waliyokubaliana. Yaani dada yake amwamini, anamwambia kwamba anajua hawezi kushinda. Waache asubirie tu wiki moja, aone mambo yatakavyokuwa. Chris alimtaka dada yake akubali kwamba ana wifi yake tayari, awe tayari kumkaribisha pale nyumbani. Bella akakubaliana na wazo lake, akamwambia mlete nimuone, natamani kumuona huyo binti aliyekuzuzua. Baada ya siku tunamwona Bella akafanya maandalizi pale nyumbani huku anasubiria mgeni. Aliposikia anakuja, akawa amekimbia kuleta chupa la wine. Chris alimfungulia mlango mrembo, akamkaribisha ndani. Bella alipotokea na kumuona Stefan, Aisha alishtuka sana na kukaa kimya huku akimtazama kijicho. Chris alifanya utambulisho. Stefan akawa anazuga kama yuko poa vile, akaanza kumsalimia Bella. Chris alishtuka na kuuliza ikiwa wanafahamiana. Stefan akasema ndiyo, tumesoma wote chuo. Chris akawa amefurahia. Huyu hawezi kuwa mpenzi wako. Oh, rafiki ameshanichagua. Ndiyo, ndo mpenzi wangu. Kaka hawezi kuwa mpenzi wako huyo. Kuna tatizo kwani? Ndiyo, kuna tatizo. Bella alimwambia kaka yake kuwa yeye na Stefani ni maadui zaidi ya paka na chui. Akamkumbusha kwamba Stefani ndio yule mwanamke aliyekutana naye siku ile akarudi nyumbani na hasira. Yaani alimsimulia kila kitu kilivyotokea, jinsi gani walivyokutana na kuanza kuchambana, wakikumbushana jinsi walivyokuwa wakichukuliana mabwana kipindi bado wapo chuo. Chris hakujali maneno ya dada yake, akaomba wakae waanze kula. Stefani naye kapretend kabisa, yani anamuigizia kana kwamba hana chuki naye hata kidogo. Akaanza kumshukuru akimwambia kuwa amefanya kitu kizuri sana. Stefani alianza kupakua chakula huku akimsifia kuwa amepika vizuri sana, eti chakula kinanukia vizuri. Bella anazidi kumwangalia kwa hasira, anatamani hata mtandike. Stefani alichukua sahani la Chris naye akaanza kumpakulia huku akicheka. Unajua inauma adui yako anapokuja kwenu, afu anaonekana kuwa na nguvu zaidi yako. Aisee, inauma sana. Chris alipotoka kumsindikiza Stefan, alimkuta dada yake Bella akiwa amemsubiria kwa hasira. Alipofungua tu mlango, Bella alinyanyuka haraka na kumzuia kaka yake. Chris alimuuliza ikiwa kuna shida. Bella kadai kwamba Chris itabidi aachane na Stefani. Jamaa hamuelewi. Bella anajaribu kumweleza kaka yake kwamba wanachukiana sana. Chris akamwambia kuwa yeye ndo anamchukia, maana Stefani hakuonekana kuwa na tatizo na yeye. Kila wakati alikuwa akimsifia, akimlongesha vizuri, ila dada yake ndo anaonekana na chuki na roho mbaya. Hata baada ya dada yake kujieleza kwamba alikuwa anaigiza, yule namjua vizuri, tunachukiana kabisa, Chris hakuonekana kumuelewa. Aliondoka akimwacha dada yake akiendelea kulalamika. Kwa baadaye tunamuona Chris akiwa anaongea na mpenzi wake Stefani, akimwombea msamaha dada yake. Stefani akamwambia hapana, hata mimi ningekuwa kwenye viatu vyake ningeleta ugomvi, ila ninachotamani ujue mimi sina ugomvi naye tena. Penzi la Chris na Stefani linaendelea kunoga huku wakionekana kuwa pamoja na kuenjoy kwa sana, wakicheza michezo tofauti tofauti. Mara waingie jikoni na kupika kwa pamoja. Alafu ni kama jamaa aliotea alipomwambia kwamba ipo siku atamfundisha kupika, na siku ndo hii hapa. Hawa watu wana mapenzi kiasi kwamba wakiagana kila mtu na kwenda kwao, wanaendelea kuongea kwenye simu.
Rafiki yake Jane alipomkuta Stefan anaongea na mshikaji kwenye simu, alimuita hata hakumsikia. Akamwangalia akamwambia, aya jamani, mapenzi ndo yamekolea. Alafu nikwambie kitu, muda mwingine upendo huanza na uadui. Ulivyokuwa unamchukia Chris, siamini kwamba ndo unayempenda kiasi hiki. Kuna hii siku bwana, Chris alikuwepo na Stefani, wapo zao supermarket wanaemea, huku mapenzi na mahaba yakionyeshwa hadharani. Maana wapendanao wakiwa pamoja, kuna kipindi wanajihisi wapo kwenye sayari peke yao, yaani hawaoni watu wengine. Ghafla alitokea mmoja wa wale wanawake ambao Chris alikuwa akilala nao, akadhani kwamba Stefani nao ni mmoja wao, hivyo hakuona hatari kuanza kumshikashika mbele yake, akimwambia kwamba mbona unicheki siku hizi, hautaki huduma yangu, haujamisi utamu wangu, uniambie bwana nije. Chris alianza kujiumauma midomo akisema yuko bize. Yule mwanamke alimwambia Chris siku yoyote akiwa na hamu asisite kumpigia simu. Stefan aligumka, jamaa akaanza kumbembeleza huku akimfuata kwa nyuma na kumuita, akimwomba mpe nafasi ajieleze. Walipofika nje, Stefan alianza kumkaripia akimuuliza, niambie kile kilikuwa ni kitu gani? Niambie upuzi gani umeleta hapa kudhalilishwa? Baada ya Chris kukamatika na kushindwa kujitetea, ilibidi amwambie ukweli. Akamweka wazi kwamba ni watu waliwahi kuwa analala nao, lakini hakuwa hata wapenzi wake, hivyo amsamehe, ameshabadilika, ni mtu mwingine. Stefan alilalamika, ukashinda hata kumwambia kwamba mimi ni mpenzi wako? Chris alimkumbusha kwamba Stefan mwenyewe hapendi mambo hayo ya hadharani, ameheshimu maamuzi yake, ndio maana hakumwambia chochote. Nataka mahusiano ya amani, usijali nitakupa. Pia sitaki kuumizwa. Sitakuumiza na kuahidi. Lijamaa lilianza kumbembeleza na kucheka, akamuuliza kwa nini unacheka? Unajua nishakusamehe, Najua umenisamehe, maana si unanipenda nami nakupenda pia. Wakaanza kutaniana. Baada ya kukumbatiana, Chris alimfungulia mlango wa gari, wakazama ndani na kuondoka. Baada ya siku chache bwana, Stefan na Bella wakakutana uso kwa uso, yaani mtu mbili, wakaanza kupashana. Yaani wana midomo michafu hao wanawake kama waimba taarabu. Yaani ni mwendo wa kukomaana. Stefan akimtaka Bella aanze kumuita wifi yake. Bella naye akaanza kumuuliza ikiwa hajamwambia chochote Chris, maana hajui kama anachezwa. Stefan alimjuza kuwa anachokiongea hakijui, wanapendana sana. Bella alianza kumwaga siri za kaka yake, akimwambia jinsi gani kaka yake ni mcharuko. Stefan alimjuza kuwa kaka yake ashamwambia kila kitu na amebadilika, sio yule mtu tena. Baada ya Bella kuona kama anazidiwa kete, akatoa siri ya ushindani wao. Stefan alivyoendelea kukataa, Bella alitoa hadi simu na kumwonyesha ile video. I say, Stefan alikaa kimya kama aliyepigwa na radu, huku Bella akimcheka kwa dharau na kejeli na kuondoka zake. Stefan alipofika nyumbani, alimpigia Chris na kumtaka afike nyumbani kwake haraka. Chris alifika pale kwa haraka sana, huku akihemahema akimuuliza kuna shida gani? Maana ulivyoongea ni kama kuna tatizo. Stefan alianza kumweleza kuwa amekutana na dada yake na amemwambia kila kitu. Akamwomba ajieleze. Chris akakosa cha kujieleza. Stefan akajua okay, kumbe ndio maana mambo yote ulikuwa unaharakisha, ulikuwa unakimbilia tu kupata pesa, si kweli? Kila Chris anapojaribu kumweleza, Stefan hampi muda wa kumsikiliza. Yeye tu anaendelea kuongea akisema, ndio maana nilikaa mbali na wanaume, nilijua hamna mapenzi ya kweli nyie, sijui watu gani. Stefan alianza kulia na kumfukuza Chris. Stefan wetu aliumia, hakuamini kwamba na uzuri wake wote, thamani ya upendo wake umeigamba kwa milioni 1 tu. Chris alipofika nyumbani, alimkuta dada yake amemaliza kupakua chakula anataka kula. Kwa hasira alimkopoa lile sahani likaanguka chini na kuvunjika. Akimuuliza, kwa nini ulimwambia? Uliwezaje kwenda kumwambia mambo yetu? Oh, ndio sababu yako kumwaga chakula changu? Sitanii na wewe, kwa nini ulimwambia kuhusiana na Beti? Yes, nilimwambia. Si unadai unampenda, kwa nini unamdanganya? Kwa nini wajibu wako kumwambia? Nilikuomba uende kumwambie. Oh, tafadhali. Mwanamke mwenyewe hakufai. Kaa ukijua hilo. Kwani wewe inakuhusu nini? Ndio inanihusu. Wewe ni kaka yangu. Kakake alimshangaa sana. Akamwambia ndio maana wewe uko peke yako. Hujai kuwa na marafiki. Sijui wewe mtu aina gani. Alitoka kwa hasira na kuondoka zake. Maana angeendelea kuwepo pale, angejikuta amemtandika. Upande wa Stefan anaendelea kuugulia maumivu, huku rafiki yake Jane akimbembeleza. Chris alijitahidi kupiga simu mara nyingi awezavyo, ila simu ikawa haipokelewi. Ndugu yetu ameumia kweli kweli. Alijitahidi hata kutuma message, ila hajibiwi. Uvumilivu ulimshinda, ikambidi amfuate nyumbani. Alipofika alimkuta Jeni. Jeni alimweka wazi kwamba amekasirishwa na kitu alichokifanya, akamwomba msamaha. Akatamani aongee na rafiki yake, maana sio kama vile alivyohadithiwa. Jeni alimfuata rafiki yake Stefan chumbani na kumwomba aje aongee na Chris. Akakataa kabisa. Jeni aliporudi kumpa taarifa jamaa, alijisikia vibaya, akambembeleza ajaribu kuendelea kuongea na rafiki yake angalau amwelewe. Chris alirudi nyumbani akiwa na maumivu makali. Akamwita dada yake, akamtaka arudi nyumbani aendelee kuishi na wazazi wao, maana yeye hata kuwepo tayari kuendelea kuishi naye mle ndani. Bella alianza kulalamika akisema, kwa hiyo unanifukuza kutokana na yule mwanamke? Yule kigaragosi ndo anakupelekea mimi kunifukuza humu ndani? Mimi ni ndugu yako ujue. Chris alimueleza kuwa baada ya tukio lile kutokea amekaa na kutafakari, na kuyachunguza maisha yake, anaona kabisa kwamba anahitaji muda wa kukaa peke yake, hivyo afungashe kila kitu chake arudi kwa wazazi wao. Chris alinyanyuka na kuondoka zake, akimwacha dada yake analia, akimwita, kaka, usinifanyie hivyo, mimi sitaki kurudi nyumbani. Mimi ni ndugu yako, sitaondoka, siendi popote mimi. Baada ya Chris kujaribu njia nyingi za kuomba msamaha zikagoma, alianza utamaduni wa kutuma zawadi, huku akiambatisha na kadi zenye maneno mazuri ya kimapenzi, akiendelea kuomba msamaha. Zawadi nyingine kutoka kwa shemeji yangu, ngoja tuone leo ameandika nini, Jeni alisema huku akianza kuisoma ile kadi. Mpendwa Stephanie, Jeni, achana hayo mambo. Nimekukumbuka na nitaendelea kutumia barua hizi huku nikikuandikia hadi siku ambayo utajisikia hasira uamue kunijibu. Naomba unisamehe kwa makosa niliyokusababishia bila kukusudia. Haikuwa mipango yangu. Ni kweli kwamba mimi na dada yangu tulikuwa na ushindani, ila toka siku ya kwanza na kuona nilitokea kukupenda. Sikuwahi kukutana na mwanamke aliyesubutu na kuongea na mimi kama siku ile baa. Nilijikuta nimevutiwa na wewe ghafla. Utu wako na ukarimu na uzuri wako na sura yako inayovutia na akili yako pia, bila kusahau ujasiri wako. Jana aliposoma kipande cha confidence alianza kumtania akisema, kwa hii hapa hata hajadanganya. Alipoendelea kusoma ule ujumbe, tunamwona huku Stephanie kama ameanza kuingiwa na yale maneno, maana kwa mbali anatabasamu. Jane naye akawa amemshtukia na kumwambia, oh, kwa hiyo umeshaanza kutabasamu. Ila Stefan akajikausha na kujivika ugumu. Rafiki yake Jane alimuomba msamehe, maana mshikaji inaonyesha ni dhahiri kwamba anampenda sana. Baada ya siku, Stefan alikubali kuonana na Chris. Aisee, walikumbatiana kwa furaha, walikaa na kuanza kuongea. Chris alimweleza kila kitu, akaomba msamaha, akimwambia kuwa hawezi kubadilisha aliyopita, ila anaweza kuanza mwanzo mpya na kuwa mtu wa tofauti. Hivyo anamuomba ampe nafasi ya kukalia kiti cha ufalme wa mapenzi yake. Anaahidi kuwa mfalme mwema, mwenye kujali na kupenda kwa dhati. Stefan alimuelewa na kumwambia kwamba hakuwahi kumchukia. Alikaa kimya kutokana na kwamba alikuwa anapitia maumivu, ila bado anampenda. Baada ya maneno yale, Chris alishindwa kujikaza, akasimama na kumuinua, wakakumbatiana huku wakikisiana. Walikumbatiana kwa nguvu, kwa mahaba mazito. Ni dhahiri kabisa kwamba watu hao walikuwa wamemisiana. Na huu ndio mwisho wa movie yetu. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbusha kusubscribe. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Ulikopo nami Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.